Niache. Niache, niache. Yaani ingekuwa ndefu.
Oya wewe Kalokola, sikiliza bana.
Umeonaje lakini mapigo?
Ah, fresh kutokelezea umetokelezea.
Ha? Tunapaa. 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 Tunapaa.
Oya sikia, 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 usinichanganye. Wewe unajua mtu wa mbwembwe.
Sikia.
Oya sikia.
Tele studio.
Nimekuja kwako nimekukosa. Umeona?
Nani?
Nimekuinda maskani nimekukosa. Nipe hela yangu, nina shida.
Hela.
Eh.
Ah, bwana wewe. Wewe kama unipe ofa wewe niambie tu. Sababu hela gani?
Eh?
Hela ipi mimi Malima?
Ha? Oya.
Hela gani?
Hebu kuwa serious bana.
Ha? Bwana bibi bwana. Yaani mimi hatudaiani hata robo. Yaani mimi sina kumbukumbu. Nisikilize, sina kumbukumbu memory yoyote kwamba wewe unanidai.
Wewe! Wewe mimi nakudai bana Kalokola, hebu acha ujinga bana.
Bwana hii, unanidai hela gani? Hela ipi?
Hii tulipokuwa tunakunywa sunset. Ulivyo leo ulisema kwamba wewe huna hela kwa mkia kesho. Mimi nikatoa shilingi 10,000 hizi mbili nikakugea. Ukaniambia kwamba utanipa kesho yake. Leo siku ya tatu bro, hujanipa hela yangu. Nimekuja kwako nimeukosa, nimeenda maskani nimeukosa. Leo tumekutana kwambia hela yangu vipi, unaniambia tusikudai. Na maana unaniambia umesahau, umesahau.
Ah. Yaani kumbe Malima katika watu ambao kila unaonaga una akili, kumbe na wewe mbumbu kama wengine. Hivi unaweza kumkopesha mtu baa hela, ukamkopesha mtu umekuta sunset, nishapika vyombo vyangu. Unamkopesha mlevi. Nakumbuka sasa wewe. Unikopesha nikiwa mzima na akili zangu timamu, jua kweli umenipa 20, sio umenipa 30, umenipa ngapi? Unamkopesha mlevi hivi hela ambayo unaweza kaidai. Wote tumekunywa.
Oya.
Tumeshalewa.
Hebu leta hela yangu.
Ah bwana, wewe unidai bwana. Huwezi kunidai, unipe nikiwa mzima. Wote tumekuja tushakunywa hela hapo, nishalewa hapo unaniambia umenikopa.
Kosa kuniambia kwamba mimi hela yangu nimeitupa yani. Ukumbuki.
Naomba nisikize. Wewe kama ulikopa, unashasikia wewe mikopo hewa, mikopo hewa, mikopo hewa, mikopo hewa. Yaani sasa wewe ni mkopo hewa sababu umekopesha mtu alielewa. Hata kama ukimpeleka polisi watakwambia ulimkopa wakati gani? Watakwambia ulimkopa mtu ambaye kalewa. Yaani ulikopesha pombe. Mkopesha mtu ambaye ana akili timamu ambaye hajalewa. Mimi nilikuwa nimelewa, nakumbuka nini sasa? Sina ninachokikumbuka. Zaidi nakumbuka ofa ulionipa.
Leo sikiliza, lakini unajua mtu unayelumbana naye lakini
Bwana, nisikilize.
unanijua vizuri labda yani katika utafutaji wangu wa pesa jinsi ninavyopata kwa shida, labda unajua hela yangu jinsi inavyoniuma, unajua labda eh.
Nisikilize. Sasa hivi nazungumza na mtu aliyemkopesha mlevi. Labda nikujibu hivyo. Aliyemkopesha mlevi afa akumbuka kama alikopesha pombe. Yaani wewe ulikopesha pombe bwana. Wewe unaongea nini wewe? Unataka kuzungumza nini? Unataka kuzungumza kitu gani? Bro, bro, bro.
Eti shibe. Tatizo nini hapa?
Hebu tulia wewe akusu wewe, sikiliza. Wewe sikiliza wewe akusu.
Bro, bro.
Wewe nani umetokea wapi?
Wow. Ojo, yo, mimi na pressure.
Subiri sasa. Subiri, subiri, subiri. Okay, okay sawa.
Mimi na pressure. Ehe.
Unanipa hela yangu unipi?
Eh?
Unanipa hela yangu unipi?
Sikiza.
Subiri kwanza. Hebu tulia basi.
Wewe na kibengo, kibwengo nini mbona sikuelewi?
Tulia basi hapo.
Amsikilize kwanza.
Tulia hapo.
Brother, iko hivi.
Ndio.
Huyu alinikuta ba.
Basi basi.
Ehe.
Basi huyu. Basi basi huyu.
Unamuelewa lakini anasema uniachie.
Basi huyu basi basi.
Eh.
Oh vipi kwa nini wewe?
Basi huyu.
Niachie.
Baby, achana nao bwana, ugomvi haukuhusu.
Brother iko hivi.
Ndio.
Huyu alinikuta ba pale Sunset pale. Nishakula vyombo vyangu. Ushaniona? Kaja swika nikopa sasa niko. Hivi wewe mtu akiwa ameelewa anaweza kuwa kumbukumbu kama anadaiwa adaiwi.
Ni wewe. Japo maisha akiwa chakula vyetu.
Eh.
Ndio. Watu pumbavu.
Ha?
Eh.
Ndio.
Eh. Eh. Acha ujinga, hata brother akwambia unamkopesha mtu ambaye kashalewa. Una akili wewe. Wewe! Brother, bro, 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 mwambie mimi na pressure.
Toa pesa yangu, toa pesa yangu.
Bro, mwambie mimi na pressure, mwambie mimi na pressure. Mimi na pressure bwana. Mimi na pressure kupanda na kushuka na daktari na vitu vyangu pale. Utaua, utakwenda jela, utafungwa maisha, utapata shida wewe. Wacha tuongee sisi wagonjwa. Unajua kama mimi mgonjwa. Baba. Utakuja kuua.
Mimi nitakutafuta wewe.
Babu. Semaisha utaua wewe.
Alafu wewe umetokea wapi?
Utaua. Nimetoka hapo, nipo hapo njiani. Njoo mchumba. Njoo.
Ha? Duniani kuna mambo. Mimi nikajua naongea sauti ya mtoto, jitu zima. Alafu sio unaingilia mambo yasiyokuhusu.
Basi hapa barabarani hapa. Basi nikafikiria hapo. Basi.
Baby, leo umezidi kuingilia vitu ambavyo hata havikuhusu. Hem, tuondoke bwana. Ah.
Dada kila mimi sikubali kwa mama. Jamani mimi lazima nifuate.
Hey! Hivyo hivyo niliki sauti ya gharama kaishira baba hivi hata kama akiweza itakuwa ina quality. Hey! Hivyo hivyo. Wanakwambia hivi, endelea kufuatilia chaneli ya Malima D TV. Hivyo hivyo. Wanakwambia hivi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele pap. Bila kusahau kulike na kucomment. Hivyo hivyo.